Kwanza naomba nianze na kauli mbiu ya klabu ambayo kauli mbiu inayoenda na hiyo mechi, inaendana na hiyo mechi ambayo ya Jumamosi. Hiyo inaitwa iwe mvua iwe jua, Al Hilal hatoki, tutampiga kama ngoma. Kwa majina anaitwa Jafari Shabani, ni mjumbe wa tawi la Yanga Chang'ombe maduka mawili. Mimi nizungumzie mchezo wa Jumamosi. Yanga imejipanga kwa njia yoyote, imejipanga mechi ile. Ushindi ni muhimu kupatikana kwetu sisi. Kwetu sisi mechi hiyo tunategemea tupate ushindi. Na ushindi sio ushindi mwembamba kama wanavyozoea Yanga, sio matokeo anaanza kupanda kipindi cha pili, mechi ile itabadilika Yanga na imani. Na matokeo magoli tutafunga mengi, ili mradi ile mechi tunataka tuimalize hapa hapa nyumbani. Huko tukienda sisi tutaenda kuzuia sare au kama kutufunga tufunge moja, lakini kule hata pia nina imani hawezi kutufunga hata kwao, kwa sababu tumewaangalia mechi zao za kirafiki, hawana mabadiliko sana, uchezaji wao ndio ule ule wa kawaida tu. Yaani Yanga tunaweza kupambana nao wale. Matokeo tukayapata. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia msimu wa kwetu sisi. Makundi tunaenda na sio makundi, mpaka nusu finali tutacheza. Hatuwezi kukwama.
Sasa Mayele ameahidi kwamba msimu huu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara anaenda kuwa mfungaji bora na pia kwenye Klabu Bingwa Afrika anataka kuvunja rekodi kiujumla. Unadhani kwa hilo ambalo ameliongea Mayele atalianzia kwenye mechi hii, tutegemee Mayele anaenda kutia kamba?
Mayele kwa msimu huu alivyoanza hatua ile tulivyocheza na Zalani, sababu hadi sasa hivi yeye ndo anaongoza. Yaani yeye ndo mbabe kwenye mashindano ya hatua hii na hii inaokuja, inaonekana sasa hivi kapania. Yaani kapania sasa hivi, na sisi mashabiki tunamwombea dua afanikiwe. Yaani sasa hivi Mayele tunamtaka awe kama Haaland. Kila mechi ikiwezekana atoke na tiki. Yaani sisi tunamwombea dua apambane naye awe mfungaji bora kimataifa.
Sasa mimi nataka unipangie kikosi chako pale ambacho nakiamini, nadhani hiki mwalimu kama akikiweka hapa hawa jamaa wanaenda kufa nyingi sana.
Mimi naweza nikapanga kikosi changu, lakini mimi naweza nikatoa mawazo, lakini mwalimu yeye ndo ana mbinu nzuri zaidi. Lakini kwa mfano kama kikosi nikisema nipange, namba 1 mimi nitampa Djigui Diarra. Namba 2 namchezesha Juma Shabani. Namba 3 Kibwana Shomari. Namba 4 namweka nani Mwamnyeto kwa sababu siwezi kumkataa. Namba 5 namweka Dickson Job. Namba 6 Aucho. Namba 7 namsimamisha nani Morocco. Namba 8 anakuja Faisal Salum. Namba 9 Mayele. Namba 10 Aziz Ki. 11 anamaliza Morrison.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.